Miongoni mwa usajili bora sana kwenye ligi kuu Tanzania bara, miongoni mwa usajili ambao umevuta hisia, usajili ambao mashabiki wa Simba walitangaza iwapo Chama Clatous akijiunga na Young Africans, wapo ambao watahama na Chama kwenda Yanga, lakini pia wapo ambao wao watajiua kwa sababu Chama atakuwa ameisaliti Simba na kusaini mkataba na Young Africans. Sasa baada ya Chama Clatous kutambulishwa rasmi kwenye kikosi cha Young Africans kuwa ni mwananchi, mchambuzi wa soka Tanzania Jemedari Said anasema yametimia, Clatous Chota Chama ni mwananchi, na hili lilikuwa ni swala la muda tu. Viungo washambuliaji wa Young Africans msimu ujao watakuwa Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, Stephane Aziz Ki na Clatous Chota Chama. Kwenu kuna nani? Anauliza Jemedari Said, mchambuzi wa soka Tanzania, akiamini usajili wa Chama Clatous kwenda Young Africans ni miongoni mwa usajili bora ambao Young Africans wameufanya, lakini ni usajili ambao umegusa mioyo ya mashabiki wa timu pinzani huko alikotoka, kwa maana ya Simba Sports Club. Mashabiki wa Simba wengi walitangaza kuondoka, akiwemo GB64 alisema Chama akienda Young Africans yeye anaacha kuishabikia Simba naye anahamia Azam FC, na Azam wamemkaribisha GB64. Lakini wapo ambao waliweka wazi bayana ya kwamba iwapo Chama atajiunga na Young Africans, wao wako tayari kutoa uhai wao kwa sababu atakuwa amewaachia machungu makali mno. Na sasa tunawauliza, ule muda ambao walisema wao kujiua umefika. Chama Clatous amejiunga na Young Africans, na hakika kama unajua una rafiki ndugu jamaa alikuwa anamkubali Chama Clatous, hebu kuwa naye karibu, kwa sababu lolote linaweza likamkuta. Hiki sio kawaida. Ni tarehe 1 ya mwezi wa 7 kama ambavyo walitangaza, wako tayari na chuma kimetambulishwa Jangwani. Young Africans ni Chama Clatous, Chama Clatous ni Young Africans.